Yes. Ili Najma na Abdinur. Najma alikuwa katika ile phase 1. Na mimi namwambia nyinyi watu wa Garissa, mimi kwa sababu lazima nitoe ushuhuda. Mimi naongea na nyinyi, mimi nilianza kuuza duka huko Garissa ndogo ambaye mama yangu marehemu alianzisha na 3000. So 25,000 ya sasa ni kama 3000 ya that time. So kila mtu ana fursa, na governor ndio huyu, watakaa katika ile baraza la Intergovernmental Economic Council chaired by the Council of Governors and the Deputy President between the national and the county government, ili tupate ile rais amesema ya kwamba zile leseni za county zetu zikuwe zimetolewa, zimekuwa waived kwa hawa vijana na wasichana wafanye biashara bila kulipa kwa miaka 2. Na hapa Garissa, katika hii kaunti yetu ya Garissa, awamu ya kwanza vijana 2,205 walipata katika hii mradi pesa 25,000. Pesa 55 million rais alikuja akatoa hapa. Na leo tuko na zaidi vijana 5,405. Kati ya hawa 2,072 ni wale wa zamani na new beneficiaries ni 3,333. Mimi nataka nimuulize dada yetu Najma ambaye alikuwa katika ile, naomba mic ya Najma, katika ile orodha ya kwanza. Nataka Najma aseme na nimuulize maswali. Habari Najma?
Mzuri sana.
Ulikuwa katika Garissa High School rais akitoa the first phase.
Yes.
Na wewe ulikuwa wale walifaidika na hiyo pesa.
Yeah.
Utuambie hiyo pesa ili wa vijana wengine Kenya wasikie ili kufaa namna gani.
Okay, firstly, I'd like to say assalamu alaikum and hello to the president. So the first moment I heard of Garissa, that NYOTA program was through the MP, our honorable MP, Major Dekow. He himself had introduced it to us and we had applied it there right in front of him during an event called Garissa Youth Summit 2025. I hope he remembers it.
Kabisa.
Yes.
Ukafanya na nini hiyo pesa?
The first money that I got during the first phase, I already had an existing business, which was a clothing business that had already existed, and I was able to get more products and expand my business a little. It had helped me a lot. Yes.
Leo biashara yako hiyo imekufikisha kiwango gani?
Alhamdulillah, I can say that I have made some real, real, real progress so far. And I really thank the president for investing in us. And allow me to pass this message to the president. I'm a writer, an author, and I have a few lines for our beloved President Ruto, William Ruto. So hear this. President William with a vision and very much steady with the system. Moving from county to county, now Garissa is a witness, promoting skills, talents, and businesses too. Promoting skills, talents, and businesses too.
Asante. Ungemwambia nini hawa vijana ambaye sasa wako wanapata mara ya kwanza? Ungewaambia nini
Huh?
ya kibiashara hiyo pesa? What do you tell the young people of Garissa about the NYOTA program?
This is what I tell my fellow entrepreneurs. Let's thank our president and let's make use of this opportunity that has been provided to us by our beloved president.
Asante. Wapi Abdinur?
Thank you.
Abdinur ni pia ni new beneficiary. Abdinur, habari yako?
Nzuri sana rais.
Wewe unaingia katika awamu ya kwanza sasa.
Ni CS.
Yes.
Ndio utapata leo 25,000.
Naam.
Utafanya na nini hiyo pesa? Umejipanga vipi?
Hapo awali nilikuwa na biashara kadogo ya nilikuwa nauza viazi hapo Soko Mugdi ndani. And nimeanza na 12,000 wakati nilikuwa naanza hiyo kibande kidogo ya viazi.
Hiyo ya kuuza viazi.
So saa hii nikipata najua hiyo 25,000 nitafungua kibande ingine ya kuuza. Nimeona hapo Garissa tuko na shortage ya lemon.
Vizuri venye unaweka recording.